Ni waasi wale ambao jamani wanapenda kujipatia mali kwa njia zisizo halali, hasa katika kipindi hiki, kwamba wewe basi umefikiria kwamba ili uweze kufanikisha swala hili la sikukuu, basi uende ukaibe au uvunje ujipatie pesa kwa njia isizo halali. Niwakumbushe tu kwamba Jeshi la Polisi hatulali katika kipindi hiki, tuna doria za mchana na usiku kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Mbozi wako salama pamoja na mali zao, ukiacha uhai wao, lakini mali zao pia ziko salama. Kwa hiyo hatutavifumbia macho vitendo hivyo kwa wale ambao wamejikita, wanataka wamepanga kwamba wafanye wizi, ubakaji, kuvunja na kadhalika. Watu hao tutakula nao sahani moja kuhakikisha kwamba wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mhm. Sawa, kuna matumizi ya hizi nini vilipuzi hivi.
Sabaruti.
Bwana mdogo saizi washaanza kuandaa saizi, utasikia kinalia huku ti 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 na kule na kule hivi.
Yes. Yes. Yeah.
Mnazungumza nao vipi hawa? Kwa sababu kuna wakati wanatushtua eh, wanatushtua eh, wanatushtua
Ni sahihi. Tena nashukuru ndugu mtangazaji, umenikumbusha hicho kitu cha muhimu sana. Wazazi, naomba wazazi, niombe wazazi na walezi, sababu hivi vitu vinafanywa na watoto wadogo, na hivi vibaruti ni wazazi sisi tunaotoa hela watoto waenda kununua vibaruti.
ndio. Ehe, nenda kanunue.
Naomba kila mmoja amwelimishe mtoto wake asinunue baruti kwa ajili ya kufanya hivyo, kwa sababu hairuhusiwi, na hii huwa inatangazwa mara kwa mara.
Mhm.
Kwa hiyo mtoto yote atakayekutwa anafanya hicho kitendo ni kinyume na sheria.
Mm.
Kwa hiyo wazazi, tuwaelimishe watoto wetu, tuwaelekeze kwamba wasifanye hivyo. Au basi na wewe kijana au mtu mzima ambao unafanya hicho kitendo si sahihi, hairuhusiwi, kwa sababu na kisheria kupiga baruti unatakiwa mpaka upate kibali.
Eh.
Yes, upate kibali cha kuweza kupiga baruti. Kwa wewe ambaye utafanya bila kibali, maana ni kosa kisheria.
Ni kosa kisheria na wanatushtua vinalia, unashangaa ta na hatujazoea sisi haya mambo.
Ndio. Eh, ni sahihi, hairuhusiwi kuchoma matairi, kupiga baruti hairuhusiwi.
Mhm.
Ndio.
Sawa sawa. Je, kuna utaratibu wote ambao umewekwa labda mwisho saa ngapi, labda watu tu have fun mpaka saa ngapi, au tu tupige zetu hata kama tukipiga mpaka asubuhi, lakini kuna baadhi ya precautions ambazo tunatakiwa kuzizingatia.
Kwa upande wa mabaa huko nafikiri tutaelimisha kwa upande wa mabaa mwisho saa ngapi, lakini kwa upande wa mikesha wengi nadhani mwisho huwa inakuwa saa 6.
Saa 6. Mm.
Ehe. Na baada ya hapo hata watu wa makanisani tunashirikiana nao, tushaongea nao, ukifika huo muda wanafunga. Na hata huko makanisani kuna ulinzi pia, askari wapo huko, tuwadeploy kwenye hayo makanisa ambao watakuwa na mikesha mikubwa, kwa hiyo ulinzi utakuwepo.
Mm. Makanisa. Mm.
Na mwisho wa siku basi ni kuwase wewe mwananchi, baada ya mkesha, baada ya ibada, rudi nyumbani, nenda kalale kwa ajili ya kuamka kesho kwa ajili ya kuendelea na sherehe. Lazima tushirikiane na mwananchi kwa sababu tunaamini uhalifu unaanzia katika jamii. Ehe, kule aliko mwananchi. Mwananchi ndio kwanza kuona, sio wewe polisi uliopo ofisini.
Mwananchi mm.
Mwananchi ndio kwanza kuona.
Anaona.
Anajua hapa wanauza bangi, hapa kuna vibaka wanavuta bangi, hapa kuna ulawiti, mtu anayebaka watoto ni mtu fulani, hapa kuna uvunjaji mwingi, vibaka ni fulani na fulani. Kwa hiyo anakuwa anajua. Sasa endapo polisi tutashirikiana na wananchi, inakuwa ni rahisi kuzipata zile taarifa za uhalifu na kuzitatua kwa haraka, changamoto za uhalifu na kuchukua hatua kwa haraka.
Mm.
Kwa hiyo niombe ndugu wananchi, muendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi kutoa taarifa za uhalifu, kubaini matukio ya uhalifu na kuzifikisha katika vituo vyetu vya polisi. Lakini ndio maana kuna hao askari kata wameitwa kwenye kata husika pamoja na wakaguzi kata. Wale wako na nyie, ina maana tunaamini tukio lote linalotokea au kama kuna changamoto zozote za kihalifu zitatokea katika himaya ile au katika kata ile, yule ndio mtu wa kwanza kuambiwa, na ni rahisi kufika katika maeneo yetu na kuweza kuzitanzua kwa haraka na kuchukua hatua za haraka.
Ni rahisi. Mm.
Ehe. Tofauti na hapo awali ambapo ilikuwa tu ni polisi peke yake unakaa ofisini kusubiri kuletewa taarifa.
Peke yake.
Lakini vile vile endapo taarifa zinafika kwetu, basi tunaomba wananchi watoe ushirikiano kuweza kutoa taarifa za hao wahalifu ambao wanajihusisha na aina hiyo ya uhalifu.
Aina ya uhalifu.
Kwa sababu wanaishi katika maeneo yetu sisi wananchi. Tusikae kimya, tusifiche. Na polisi inawahakikishia wananchi wale wanaotoa taarifa, inawahakikishia usalama wao,
Na ndio ilikuwa swali langu linalofuata hilo.
inawahakikishia usalama usiri.
Watu wanaogopa pia hiyo eh.
Hapana. Ehe, hiyo kitu sawa. Kuna wengine wanaogopa kwamba mimi endapo nitasema nitaambiwa nije nitoe ushahidi na nini. Hapana.
Na kuna ile mpo wanasema utatusaidia jeshi la polisi.
Eh, utaisaidia jeshi? Hapana. Ukiambiwa utaisaidia jeshi la polisi, ni kuandikwa tu maelezo uweze kuelezea tukio lilikuwaje, uliona kitu gani basi.
Ile watu wanaiogopa sana. Mm. Ndio.
Lakini sio kwamba utaisaidia jeshi la polisi eti na wewe utaunganishwa na yule mtuhumiwa. Hapana. Au utaunganishwa na zile tuhuma ambazo zinaendeleza uhalifu.
Mhm. Tuhuma zipo pale.
Hapana.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi kuzuia uhalifu katika jamii yetu, kuendelea kulinda amani katika jamii yetu, kuimarisha amani, utulivu na usalama wetu.